Ahlan wasahala, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa tamthilia Bembea ya Maisha. Ni tamthilia ambayo imeandikwa na mwandishi Timothy M. Arege. Leo tutaangazia mtiririko wa vitushi, hasa ikizingatiwa kwamba tamthilia hii ina sehemu ya kwanza hadi sehemu ya nne. Kwa hivyo katika kikao hiki tutaangazia mtiririko wa vitushi katika sehemu ya kwanza. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuangazie mwanzo wa husika. Wahusika tutaanza na mhusika Yona. Yona ni mzee wa karibu miaka 66 na ni mwanakijiji. Kuna Sara. Sara ni mama wa karibu miaka 63, ni mkewe Yona. Kuna Neema. Neema ni mwanamke wa miaka 35 na ni bintiye Yona. Kuna Asna. Asna ni msichana wa miaka 30, ni bintiye Yona. Kuna Dina. Dina ni mama wa karibu miaka 53 na ni rafikiye Sara. Kuna Kiwa. Kiwa ni mwanamume wa miaka 27 na ni mwanawe Dina. Kuna Bunju, mwanamume wa miaka 38 na huyu ni mumewe Neema. Kuna Lemi, mvulana wa miaka 10 na ni mwanawe Bunju. Kuna Bela, mwanamke wa miaka 57 na ni mfanyakazi wa nyumbani. Kuna Luka, mzee wa miaka 65 ni mwanakijiji. Kuna Beni ni mzee wa miaka 63 na huyu ni mwanakijiji. Lakini pia mwandishi ameweza kutumia wahusika wengine ambao waliotajwa ni Salome, kuna Mina na kuna Kalasinga. Huyu Salome ni msichana wa miaka 28, ni mwanawe Yona. Mina ni msichana wa miaka 12, mwanawe Bunju, na Kalasinga ni babake Yona. Haya ni mazingira ya Afrika na wakati ni jana na leo, wakati ni jana na leo, lakini ni alasiri na ni nyumbani, na tunaona kwamba Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi jipya, na ukuta umepambwa kwa picha chache za familia, na anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai, na tunaona kwamba Yona anashangaa ni kwa nini Sara bado yuko eneo lile lile. Sasa Sara amwambia, mwenzio, hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Sasa ni huyu Sara anamwambia Yona kwamba mazungumzo hayo yanaendelea, na Yona anasema kwamba huenda walale njaa, na anasema kwamba huenda walale njaa. Sasa ni huyu Yona anasema, na Sara anamjibu anamwambia, ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huu nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Ya laumu maradhi. Sasa ni huyu Sara anamwambia huyu Yona kwamba alaumu maradhi kwa sababu huyu Sara hajisikii vizuri. Na Yona anamwambia Sara amuite mwanawe aje ampeleke hospitalini, na Sara tunaona kwamba anasema mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi? Na Yona anamwambia apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule. Sasa ni huyu Yona anauliza, na Sara anamwambia haidhuru hukupumzika, sote tulijizatiti tukalea pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu. Sasa ni huyu Sara anamwambia Yona. Lakini Yona anasema kwamba alijinyima mengi ili mwanawe aweze kuwa na maisha mema. Anasema kwamba aliweza kujinyima mengi ili mwanawe aishi maisha mema. Na Yona anasema nikikumbuka malezi damu hufukaa. Sasa huyu Sara anamwambia ni kanuni kwa kila aliyelea, na anasema kwamba kweli sehemu hiyo uliicheza vizuri, naye anajua na hushukuru. Hata hivyo aliyoyafanya hakika hayana kifani. Sasa ni huyu Sara anamkumbusha hapo Yona. Lakini Sara anasema kwamba ugonjwa ulikuwa umemkalia, na anasema kwamba ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha chicha kavu kwenye mwaka wa jua.
hadi akaja yeye na kunipeleka kwa wataalam. Anasema leo nisingekuwako. Na ni huyu Sara anasema kwamba huyu mwanawe alikuja akampeleka hospitali. Na Yona anamwambia ninajua unamtetea kwa sababu hiyo. Sasa Sara anamwambia si mimi tu, sote tumeufaidi uzazi wetu. Sasa Yona anasema kwa ukali, kubwa gani alilolifanya ama alilonifanyia? Sasa ni mazungumzo yanaendelea hapo. Lakini Sara anamwambia Yona kwamba Neema alituajiria wafanyakazi ili waweze kutusaidia. Na Yona anasema sasa wako wapi wafanyakazi hao? Anasema kwamba huyu Sara anasema wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa, na wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu. Na ni Sara anasema hivyo. Lakini Yona anamwambia kuna kazi gani nyingi hapa? Huyu Sara anamjibu ndiyo, anasema hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachape kazi hodari, ama anasema wachapa kazi hodari ni jozi iliyopotea. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hawa watoto wetu. Kweli japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti, na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao, hutupa jongoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki. Sasa ni huyu Sara anasema hapo. Lakini Yona anamwambia ndiyo, sasa asitulilie podo hapa tena. Na Sara anamwambia simaanishi hivyo, ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito, basi inafaa nasi tumwelewe. Sasa haya ni mazungumzo kati ya huyu Sara na huyu Yona yanaendelea hapo. Na Sara anasema kwamba ugonjwa ulikuwa umemkalia, ni jambo ambalo tumeweza kuliangazia hapo, huku Sara akimwambia kwamba Yona kwamba Neema alituajiria wafanyakazi kuwasaidia, jambo ambalo linaonekana lilikuja kusaidia kabisa familia hata ingawa walikuja wakaondoka. Na Sara anasema Neema amejaribu. Sasa ni huyu Sara anasema kwamba Neema amejaribu. Na anasema hivi, umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa, hata sasa umetumia mapeni uliyotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu. Sasa ni huyu Sara anamwambia. Na sasa Yona anamwambia shabiki. Sasa Sara anasema ndiyo, la usio wangekuwa wamesha kubandika jina, wakakupiga vijembe na kukusema pasi mwenyewe kutambua. Sasa ni huyu Sara anamkumbuka Yona kwamba huyu Yona pia huwa anasaidiwa na Neema, na hizo hela ndizo huwa zinamsaidia kwenda kwa wazee wake. Sasa Sara anamwambia isingekuwa ni hizo hela ambazo anatumiwa, basi jina lake ama angekuwa anazungumziwa vibaya na watu wengine huko. Na Yona anasema kwamba Sara anamuona kama mzigo. Sasa ni huyu Yona anasema kwamba huyu Sara anamuona yeye kama mzigo. Na anasema kwamba lakini ndiyo tabia yenu wanawake, miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara bovu. Na anasema tambara lisilomjia hata mpiga deki akilini. Sasa ni Yona anasema. Na Sara anamwambia unayafanya makubwa bure mwenzangu, unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sisi anasema sasa mimi nina haja gani kuvunja mji? Anasema kila tukizungumza likatokea jambo lisilokukaa vizuri, unarudi pale pale pa watoto wako. Anasema watakuwa wangu lini tu vipi? Watoto hawa si zawadi ya ushirika wetu. Wangapi wanatamani kuziona angalau sura zao lakini hawakujaliwa. Umesahau mara. Sasa ni huyu Yona, ni huyu Sara anamwambia Yona jambo ambalo linaendelezwa hapo katika mazungumzo. Na Sara anasema amempeleka ama amempelekea Dina salamu. Huyu Sara anasema kwamba amempelekea Dina salamu ili aweze kuja agharabu kumjulia hali. Na anasema kwamba subiri, nimempelekea Dina salamu aje atufanyie chochote. Mwenzio nilivyo hivi mwenyewe hata sifai kitu, mwili mzima mfano wa bua. Na huyu Yona anamwambia haidhuru, nitasubiri. Na tunaona kwamba Sara Anasema hatakawia, yeye huitikia wito haraka. Sasa ni kulingana na maelezo ya Sara. Lakini Kiwa anamtembelea mamake kumjulia hali, huyu Kiwa anamtembelea mamake kumjulia hali, na tunaona kwamba huyu mamake Dina anampa ama anamkabidhi ama anampa chakula, na Kiwa anasema nimeshiba mama, tumbo lenyewe liko wapi? La kula sana. Na tunaona kwamba mazungumzo yanaendelea na Dina anamwambia hata mtoto hawezi kugusagusa ulivyofanya wewe, ninakushangaa, ni kama unayekiogopa chakula. Na Kiwa anamwambia si hivyo mama, tumbo lenyewe limeshafanya mazoea. Ardhi hiyo ya kulima na ya kuzalisha chakula iko wapi? Sasa ni mazungumzo hapo yanaendelea, na anasema kwamba hata ingekuwapo mvua yenyewe imefanya ugeni, imeadimika, afadhali wali wadaku. Sasa ni wakati wa kujifunga masombo mama. Na Dina anasema masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafika pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndiyo hatumudu viliwa vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Ndiyo nafasi ya ng'onda unaitaka. Anasema hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Sasa ni Dina anamuuliza huyu Kiwa jambo ambalo linaendelea hapo. Lakini Kiwa anasema kwamba dunia ya leo haidhamini kimo. Anasema dunia ya leo haidhamini kimo, na Kiwa anasema inadhamini akili, haitaki kututumua misuli, inataka tambo la fikra. Haya mama, muone Neema binti Yona, si kifyefye tu lakini chuma cha leli. Na Dina anamwambia yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vile vile mwenye akili za ncha ya sindano. Nilipomwona mwisho alikuwa bado vile vile, lakini akikutazama unahisi anazisoma fikra zako. Sasa ni huyu Dina akizungumza na Kiwa. Na Dina anasema kwamba maradhi yamemgeuza ngoma Sara. Anasema ugonjwa ama maradhi ya mandwele ambayo inamkumba Sara imemgeuza kuwa ngoma. Na anasema kwamba nilimuona akitoka kliniki. Sasa ni Kiwa anasema nilimuona akitoka kliniki, mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri. Sasa ni Kiwa anasema. Dina anamwambia maisha ya hapa kijijini yalimsukasuka mpaka akakakamaa. Hata huo upepo wa ugonjwa hauwezi moyo wake, hili dogo sana. Sasa ni Dina anasema, naye Kiwa anamwambia ana nini, naye amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri, wote wamehitimu vizuri na kuleta faraja. Sasa ni Kiwa anaendeleza mazungumzo hayo, jambo ambalo Dina anasema walishanena baada ya dhiki faraja, faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa ndango. Sasa ni huyu Dina anasema hapo. Na Dina anasema kwamba Sara ni mtu muungwana, na anasema kwamba Sara ni mtu muungwana, anasema ni mtu muungwana na ni mtu wa kutegemewa. Na Dina anasema kwamba mwanangu, nikwambie nini? Sara ameitwa tasa, wakati mwingine yeye na mumewe wameitwa wagumba, japo shoka la ugumba limemwangukia yeye zaidi kuliko mwenziwe. Sasa ni huyu Dina anamfahamisha Kiwa, na Kiwa anasema lakini mama, si wana watoto au ndio unasema watoto hawa si wao? Na Dina anasema damu yao hiyo, lakini wameiona baada ya hodari wa kusema kuwabandika hili na lile. Sasa ni huyu Dina anamwambia Kiwa, na Dina anasema yaani yamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii za Kiafrika. Na anasema asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye akawakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Afrika, ikawa kuna walio, wanasema ikawa kuna waliolijuza ama waliolifahamu tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema na kuwalaumu na kusutwa. Watu wakanong'ona na kusema faragani. Haikuwa rahisi kwao, na anasema kwamba lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake, aliuona ubora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kwa kuvifidia vikapewa fikra pevu na bongo za sumaku. Sasa ni huyu Dina anamfahamisha Kiwa, jambo ambalo linasababisha Kiwa kusema kweli mwanadamu hulitaka lake hima. Dina anamwambia ndiyo, maana ni mwana, yaani mtoto, hana la kumshibisha wala kumtuliza, na kama msafiri katika jangwa. Mazungumzo hayo yanaendelea hapo. Na binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe, jambo ambalo linazungumzwa na Dina. Kumbuka ni mazungumzo kati ya Dina na Kiwa, na anasema kwamba binadamu ni mchoyo, jambo ambalo linaelezwa hapo. Anasema atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake utalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndiyo hulka yake hiyo mwana wa Adamu. Sasa ni huyu Dina anamwambia Kiwa. Kumbuka ni mazungumzo hayo ambayo yanaendelea. Na Dina anasema kwamba watu waliwasema sana familia ya Sara. Anasema kwamba familia ya Sara watu walizungumza mengi baada ya wao kukosa ama mwanzo kukosa watoto. Anasema watu walianza tena kuwasema kuwa hawana mtoto wa kiume. Sasa anasema kwamba pia watu waliwasema kwa sababu hawakuwa na watoto wa kiume. Na Kiwa anamuuliza kwa nini hilo nalo liwakere? Dina anamwambia mahasidi hawana sababu. Halafu upo huo Uafrika mwanangu. Watu waliuliza na wangali wanauliza ardhi ya Yona atarithi nani? Sasa ni huyu Dina akizungumza na Kiwa. Na Dina anasema kwamba unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Akipata hiki hutamani kile kingine anachokosa kipindi kile. Jua likija hulia kiangazi, joto na vumbi na kuomba mvua. Na mvua ikija hulia baridi na tope na kutaka jua. Sijui kwa nini. Sasa ni huyu Dina anasema ama Dina wanaendeleza mazungumzo na huyu Kiwa, jambo ambalo linaeleza hapa. Lakini Dina anasema kwamba tunaishi kwa hofu, tuna hofu hata tusichokifahamu. Anasema kwamba wanaishi na hofu hata jambo ambalo hawafai kulifahamu. Ni jambo ambalo tunaona kwamba Dina anatabasamu akilisema. Anasema naam, tunakwenda tu, tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatuvuta na kutuburuta bila kufahamu hasa nini bora tufanye. Imekuwa mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli tumeshindwa kuwa kitu chenyewe. Sasa ni huyu Dina anasema hapo. Tunaona kwamba Kiwa anasema au mwanga uletao kivuli, na tunaona kwamba Dina anacheka huku akisema hapo pa mwanga ni mbali sana, hata tunalemewa kuwa kivuli. Sasa mazungumzo hayo yanaendelea, lakini Dina anaendelea kusema kwamba shinikizo la watu lilitaka Yona aoe mke atakayemzalia watoto wa kiume kwa kile walichosema kuwa ama walichosema kwamba Sara ameshindwa, Sara ameshindwa, kwamba Sara ameshindwa. Na Dina anasema sijui imekuwaje, lakini haikupata kutokea hivyo licha ya minong'ono yote iliyokuwepo, ila unyanyapaa ulimfanya Yona kuupokea ulevi kwa mikono miwili. Sasa ni huyu Dina anamfahamisha Kiwa, na Kiwa anasema nao ukampokea. Sasa akimrejelea huyu Yona ambaye alipokea ulevi. Sasa jambo ambalo linaeleza. Na Dina anamwambia ninakwambia kwa mikono yote miwili. Anasema ninakwambia kwa mikono yote miwili, wewe umekuwa ukampata Yona kipenzi cha maji. Hakuwa hivyo. Sasa ni huyu Dina anamwambia huyu Kiwa. Na Dina pia anaendelea anamwambia alisukumwa huko na wimbi la maneno ya watu. Wengine wakamsukuma kutafuta mtoto huko nje kwa kila hali, mradi awe wa kiume, amrithi yeye, eti jina lake lisipotee, utambi wa ukoo wake usizime. Sasa ni mazungumzo hayo, na Kiwa anamwambia kwamba lakini hawa mabinti zake sasa watashinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mgonjwa maskini, sijui ningeshika mti gani, ungeniponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuziba mianya hapo. Sasa ni huyu Kiwa anamwambia. Lakini Dina anamwambia Kiwa kwamba anaondoka ili akamsaidie Sara na upishi. Anamwambia kwamba mimi nitaondoka ili agharabu niende nikamsaidie Sara kwa upishi, kwa sababu alikuwa tayari Amenitumania, jambo ambalo linaelezwa hapo. Tunaona kwamba baadaye anaondoka ili agharabu aende amsaidie huyu Sara. Na Sara anamshukuru Dina kwa kukubali wito wake wa kumtembelea. Sasa huyu Sara anashukuru, anamwambia wanawake ni kufaana. Sasa ni Dina anasema, na Sara anamwambia ninajua nimekupangaza mzigo wangu, bila wewe sijui maskini mwenzio ningeyabanganya vipi, maji yangezidi unga nikabaki kuchekwa. Na Dina anamwambia Mungu hamwachi mja wake, maana ni shahidi wa yote. Sasa mazungumzo kati ya Dina na Sara baada ya huyu Dina kumtembelea Sara, na Dina anasema kawaida ya moyo hiyo, lakini inakujuzu uelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani. Sasa mazungumzo hayo yanaendelea, lakini Dina anamwambia Sara hamna haja ya kusisimkwa na malaika. Anamwambia hamna haja ya kusisimkwa na malaika. Na Sara anamwambia awali nilifanya nongwa mpaka nilipoona ninautesa moyo wangu, nayo maradhi hayo yalipobisha daktari akanishauri nisiatie machungu moyoni. Sasa ni huyu Sara anamwambia Dina, na Dina anamwambia huko ndiko kuvumilia hasa, tazama faraja iliyoalikwa kwako sasa. Na sasa Sara anasema faraja, faraja, faraja gani dada? Anasema kwamba Dina anamwambia maradhi si hoja, yenyewe yamekuja wakati wake bora. Yangetokea jana ile, leo hii tusingekuwa na la kusema. Mungu mwenyewe atakuhifadhi na kukustiri. Sasa ni huyu Dina anamwambia Sara. Lakini Dina anamwambia Sara hamna haja ya kusisimkwa na malaika, jambo ambalo analisisitiza hapo. Na Dina pia anamwambia Sara kwamba anaamini kwamba atapona. Anamwambia hospitali hiyo aliyokupeleka Neema, ninasikia ina wataalamu hodari. Wanasema ina madaktari walio makinika sana. Na Sara anasema kweli wanajitahidi. Na anasema mwenyewe nilipotoka hapa mara ile ya kwanza nilikuwa kibaubau mwiko wa pilau, upepo kiasi tu ungeniubisha kama jani kavu wakati wa kipupwe. Na tunaona kwamba Dina anamwambia kwa kweli mwili wako ulikuwa umelegea, na parafujo za mwili pia zilikuwa zimelegea, jambo ambalo analisisitiza hapo. Na Sara anamwambia kwamba Dina kwamba amesema kutukanwa kwa sababu ya wasichana ni jambo ambalo pia linaelezwa hapo kwamba aliweza kutukanwa. Na Sara anasema wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faragani, si makanisani, si magengeni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana vikijiendeshea mambo yao, ninaridhika moyoni. Hata nikiitwa nitaondoka nikiwa nimeridhika. Naona kwamba jambo ambalo Sara ama huyu Sara analisema huku akitokwa na machozi. Na Dina anamwambia usilie dada, wala huko kuitwa usikutie maanani. Na Sara anasema machozi yatakosaje kukutoka? Na anasema Dina anamwambia kweli ni kawaida wakati mwingine ya huzuni. Tunaona kwamba anajaribu kumwambia ajikaze hapo. Na Dina anasema kwamba wanaume wetu hawawezi kusaidia kupiga makasia chombo kinapopungukiwa na upepo. Lakini huyu Sara anamwambia afadhali cha kukosa upepo hata cha kukumbwa na dhoruba, lao ni kukitazama tu. Na Dina anamwambia wakati mwingine ninashindwa kuwaelewa. Sasa wanazungumza hapa kuhusu wanaume. Na Sara anamwambia wenyewe tumewafanya hivyo, mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo, na sisi hivi tulivyo. Kwa hivyo huyu Sara anasema kwamba ni mila zetu ambazo zimeweza kuwajenga hivyo. Na anasema yaani ni kwake mtu lakini hajui hata chumvi inawekwa wapi. Na tunaona kwamba wanacheka. Anasema yeye anajua sebuleni, msalani na chumba cha kulala. Haya yasiyotarajiwa yajapo tayari mtu ana kilema kikubwa, japo mzigo viungo vyote, anaishi kuwa mgeni wa mambo mengi kwake nyumbani. Na anasema tufanye nini? Wenyewe tutasukumana vivyo hivyo. Sasa ni Sara anasema hilo, lakini tunaona kwamba anasema sasa ni huyu Dina anamwambia hata akifanya atafanya dahari. Sara anamwambia kwa maana si mazoea, mazoea hujenga wepesi wa jambo. Sasa mazungumzo hayo yanaendelea hapo. Alafu sasa Sara anamwambia utafanya nini mwenzangu, dunia Likijua linakusaidia jikoni itakusema unashusha hadhi yake, na kwa mizani ya jamii utakuwa unajivulia nguo. Sasa ni huyu Sara anamkumbusha Dina kwamba watu wakijua kwamba mwanaume anakusaidia kazi za hapo nyumbani ama shughuli za hapo nyumbani, basi jamii huenda wakazungumza mambo mengi. Na Sara anasema kwamba kando na mambo hayo, Neema amebarikiwa na ana kigari kidogo na kwamba atampeleka nacho kliniki mwenyewe. Na anasema Sara anasema Mungu amembariki, na tunaona kwamba akionyesha kwa mkono ana kigari kidogo hivi. Na Dina anamwambia kwamba anamwambia anamtazama huku anaongeza kuni na kuchochea moto, anaipeleka mwenyewe. Sasa ni huyu Sara anamwambia Dina kwamba mwanawe Neema ameweza kubarikiwa. Na Dina anasema kwamba Neema anaielewa ama anaielewa jiji vizuri. Sasa Dina anasema kwamba anaielewa jiji vizuri. Anasema ninasikia jiji lina watu wengi, magari mengi, barabarani nyingi, majengo makubwa makubwa, tena mengi. Wanasema ukiwa mgeni ni kama msafiri jangwani. Na Sara anasema mji wa heka heka zake unachanganya, nyuma kunafanana na mbele. Na Dina anasema ninasikia madereva hodari watokao hapa wakifika jijini husalimu amri. Ajabu basi kwamba mtoto wetu amelivinjari na kulielewa jiji. Kweli mwanamke ni kujiamini. Sasa ni mazungumzo hapo kati ya huyu Dina na Sara kumhusu Neema, akisema kwamba ameweza kujua mazingira hayo. Na tunaona kwamba huyu Dina anaendelea na shughuli zake za kuongeza kuni ama kuchochea moto, na tunaona kwamba moshi unaongezeka na kumfanya Sara agharabu kuanza kukohoa. Sara anakohoa kulingana na maelezo yake ama kulingana na maelezo ya mwandishi. Na Sara anainuka baadaye anasema samahani huku akitoka nje, na Dina anamwambia pole, yeye ndiye amesababisha mambo haya yote, taabu kwa hizi kuni mbichi maskini. Sasa Dina anamwambia pole sana kwa sababu ya moshi ambao unatoka hapo, na Dina anamwambia matatizo haya yote ya moshi, jambo ambalo linasababisha huyu Sara akohoe, ni yeye Dina ambaye ameweza kusababisha. Sasa sehemu ya kwanza inakamilika hapo ambapo huyu Sara ameondoka huku Dina akiendelea na shughuli zake za kuchochea moto. Sasa hiyo sehemu ya kwanza inakamilika hapo. Na basi niseme kwamba asante sana kwa kunisikiliza, asante sana pia kwa kutusikiliza. Na kuna barua meme hapo mwelekezitv@gmail.com, unaweza ukatuandikia barua meme ya gharabu tu uweze kutuambia labda mazungumzo haya ama maelezo haya yanakufaidi vipi. Lakini pia Mwelekezi TV kwenye mitandao yote ya kijamii. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni sana. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.